Kawaida yetu tunapokuwa na tukio kubwa kama hili ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuitangaza mechi yetu, kwa ajili ya kuifanya mechi yetu kuwa maarufu, lakini kama haitoshi kuuza bidhaa yetu ambayo ni mechi husika. Na kuelekea katika wiki ya Kispika, niseme tu kwamba safari hii tutafanya hamasa ambayo haijawahi kufanyika na sisi Simba wenyewe tangu tumeanza Kispika. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kufanya hamasa. Hata tiketi zikiisha, tutaendelea kufanya hamasa, kwa sababu lengo letu ni kuwaonesha CAF, FIFA na AFL kwamba hawakukosea kuileta Tanzania kwenye kuuza bidhaa husika. Tarehe 14 itakuwa ndio uzinduzi rasmi wa wiki ya Kispika ama wiki ya hamasa, na hapa tutakuwa na tukio maalum ambalo tutakwenda kuzindua wiki ya hamasa katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na hii tunaiita AFL Simba Beach Bonanza. Tushawahi kufanya shughuli kama hii Coco, lakini tuliifanya kwa udogo. Safari hii tunakwenda kuifanya kwa ukubwa wake. Tunakwenda kuiteka Coco Beach yote ile, kuanzia mwanzo huku Msasani mpaka mwisho kule Mikocheni. Simba Sports Club tunakuwa tunatamalaki eneo zima lile, tunakuwa na shughuli mbalimbali tunafanya pale, lakini kama haitoshi tutakuwa na mechi mbalimbali za matawi ya Simba na makundi ya Simba kwa ajili ya kutengeneza MB. Kumbuka tunaubia nao kwenye kuwakatia watu kadi za Simba Sports Club pamoja na benki ya CRDB, bila kuwasahau wauza jezi watakuwepo pale kutoka Sandaland. Kwa hiyo huduma zote zitapatikana tarehe 14 Coco Beach, siku ya Jumamosi. Inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Tunakwenda kuogelea, tunakwenda kufurahia, tunakwenda kuambiana mambo mema ya Simba kuelekea kwenye African Football League. Mwenye nguo ya kuogelea njoo uogelee, lakini kama unaweza kuogelea usituletee tabu kwenye shughuli yetu. Kama maji huyawezi, utakaa pembeni unakula miogo na kucheza vigoma mbalimbali. Wanaojua kuogelea wataendelea kuogelea. Hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10, itakuwa ndio uzinduzi wa Kispika. Lakini uzinduzi huu wa Kispika utaanzia makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Tutaanzia makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaanza maandamano, magari kama 200 hivi ya msafara. Mmekuna hafiki 200? Magari kama 200 hivi msafara kuelekea Coco Beach, tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa hiyo tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu, mdogo mdogo tunapiga mziki, tunacheza ngoma mpaka Coco Beach. Tunakusudia kufika Coco Beach majira ya saa 4 asubuhi. Baada pale tunaanza burudani zetu pale na michezo mbalimbali na hotuba mbalimbali kuwaambia watu kuhusiana na tukio hili la African Football League. Wauza tiketi kama wote watakuwepo. Kwa hiyo wale matawi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Wale makundi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Yule mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji kwenda kununua tiketi aje Coco Beach tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Njoo na hela yako. Jumapili itakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Juma.